Toka kwenye mashimo. Sema mashimo, mashimo yaliyonishikilia. Sema mashimo yaliyonikamata. Sema mashimo yaliyonificha. Leo natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Saidia watu natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka kwenye magereza, magereza, magereza ya magonjwa, magereza ya umasikini, magereza ya uchawi, magereza ya nguvu za giza. Sema leo natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sasa. Jesus. Yanaachia, yanaachia fire. Moto unapita kwenye tumbo sahi, moto unapita kwenye kifua, moto unapita kwenye miguu, moto unapita kwenye kichwa. Kuna watu wamerogwa hapa, wametupiwa uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Waliota ndoto, lakini ndoto hizo zimewaletea matatizo, zimebeba laana, zimebeba magonjwa. Kwa jina la Yesu, yeyote aliyo kwenye kiwanja hiki ambacho alikula uchawi, alikula chakula cha kichawi, kimeingia kwenye tumbo, amekamata uzazi, hawezi kuzaa, kwa jina la Yesu, roho ya utasa, pepo la roho ya utasa na kupiga in Jesus name. Inua mikono yako. Kuna nguvu za Mungu zitapita kwenye mikono ya watu. Kuna watu wamekamatwa mikono yao, hawawezi kushika vitu vikakaa. Yaani mikono imeshikwa mahali, kile unachoshika akikai. Umebadilishwa mikono. Kwa jina la Yesu natangaza aliyechukuliwa mikono, aliyechukuliwa viganja, vimepelekwa kwenye uchawi. Kwa jina la Yesu, mikono, mikono, mikono. Ninapozungumza saa hii, mikono ya watu inawaka moto. Ninapozungumza saa hii, mikono ya watu inarudishwa. Kuna mikono ilichukuliwa kwenda kuhesabu pesa mahali. Wacha nguvu za Bwana zipite juu ya hiyo mikono, zipite juu ya hiyo mikono, zipite juu ya hiyo mikono, zipite juu ya mikono. Unaachiliwa mikono hiyo ambayo imeshikiliwa, imekamatwa, inahesabu pesa kwenye duka la mtu. Kwa jina la Yesu, hiyo mikono iliyonunuliwa, iliyobebwa kwa damu ya Yesu, wacha nguvu za Bwana zipite mikono hiyo. Inaachiwa hiyo mikono, inaachiwa hiyo mikono, inaachiwa hiyo mikono, mikono. Jesus, Jesus, Yesu yuko hapa. Watu wanatoka kwenye mateka, watu wanatoka kwenye vifungo, watu wanatoka kwenye urozi, watu wanatoka kwenye uchawi. Watu majina yao yamefichwa kwenye vibuyu, yamefichwa kwenye milima, yamefichwa kwenye mapango, yameandikwa, yamewekwa kwenye makaburi. Kuna watu wanatembea hapa lakini wamekufa. Kwa jina la Yesu natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza.
Yametoka eh? Kama hajatoka useme hajatoka ili tukuombee yatoke. Maana tuna uhakika na Yesu tuliyemleta hapa. Haleluya. Yametoka, si ndio? Umepona kabisa. Pe Yesu makofi mengi. Leo ni siku ya kwanza. Mzee, ulikuwa unaumwa nini? Tumbo lilikuwa linakuuma. Lakini baada ya maombi unasikia tumbo limeachia. Pe Yesu makofi mengi. Mwingine nani? Mshuhudie Yesu kama umeponywa kwenye viwanja hivi. Uwe huru kusema nimeponywa. Haleluya. Wala usiogope. Unavyoshuhudia ndivyo unavyomwaibisha shetani na atarudi tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amina. Amina. Mungu awabariki sana. Ehe. Huyu alikuwa anaumwa nini mtoto? Tumbo linamuuma, kiuno kinamuuma. Kilikuwa kinakuuma kiuno. Njoo sogea hapa. Mpandishe juu. Pandishe juu hapa.
Jina la Yesu, ninaapisha ugonjwa ulioko ndani yako upone kama walivyopona wengine, na Bwana akuponye. Ameanza kuumwa lini huyu mtoto?
Wiki iliyopita alikuwa analia mgongo na kichwa.
Mgongo na kichwa. Uchawi, mauti, naifunga juu yako kwa jina la Yesu. Hawatakuwa kwa damu ya Yesu. Nimeweka mikono yangu juu yako, natangaza uzima, maumivu ya kichwa ya kuachie, uwe mzima tangu sasa. Yesu aponyaye akuponye, mbingu zikuweke huru kuanzia sasa, usisikie maumivu tena kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Akiumi tena. Pe Yesu makofi mengi na kelele.